Jina naitwa George Agustino Mwanditu, ni mkazi wa Vwawa Ichenjezi ya Majengo. Ni kweli ili tukio limempata mwanangu tarehe 25 mwezi huu majira saa 4, lakini amekuja kupatikana majira saa 6 usiku. Na upatikanaji wake umepatikana baada ya Wasamaria wema kupita barabarani kumuona ni mtu ambaye amepigwa hajitambui. Baada hapo akachukua hatua kumsaidia kumpeleka kituo cha polisi kisha kumleta hospitali ya Vwawa. Basi baada hapo sisi taarifa kuzipata hizo taarifa, ina maana ni Wasamaria wema hao hao, baada ya kumfikisha hapa wakaja moja kwa moja nyumbani ambako nadhani walielezwa kusema huu bwana nyumbani ni wapi anakoishi. Walifika. Baada hapo basi na sisi wenyewe kama wazazi tukawa tumeshafika eneo husika la hospitali ya Vwawa. Baada hapo tuna madaktari, maana tulikuta bado madaktari wanaendelea kumhudumia, hatukupata kuzungumza naye kwa haraka. Baada ya madaktari kumaliza huduma, basi tukaitwa kama wazazi kwa jamani, hebu mtazameni na mjaribu kumhoji. Bahati nzuri ikawa jeshi la polisi limefika mapema, basi tukawa nao pamoja kuhojiana kuwa ilikuweje na ilitokeje, na akaeleza kuwa ni kweli alikodiwa na mtu kuwa nipeleke maeneo ya Irembo. Basi walivyofika mitaa msikiti wa zamani uliopo Irembo, ndio kijana kaonekana katoa kamba mithili ya cheni kamkaba shingoni. Walianzia hapo, purukushani zikaendelea. Baada hapo akatokea mwingine ndio kumpiga na kitu kizito kichwani akapoteza fahamu, naye akasema ndo mchezo uliishia hapo hapo. Baada ya kupoteza fahamu alikuja kushtuka, ndo anashangaa yuko sehemu hapo hajitambui, lakini macho ndo hayo haoni. Basi kajikongoja kongoja mpaka kwenye nyumba ya mtu, kajitahidi kugonga dirisha la huyo mtu, lakini ikaonekana hawakuweka ushirikiano kujua ni nani anayegonga mlango. Shida inakuwa ni tamaa tu ya vijana hawa wadogo wadogo kwa ajili ya kujipatia kipato cha haraka haraka bila kujishughulisha na shughuli zozote. Kwa wao kifikira zao wanajua wakishafika mahali wakapita njia za mkato kama hizo inakuwa ni rahisi sana kupata kipato, lakini ingawa sasa wanakuwa wanavunja sheria.